Salim kuhusiana na jambo la kutofautiana matalai katika funga lina mnasaba gani. Tuliona jamhuri ulama kwamba wao msimamo wao hakuna mazingatiwa jambo la kutofautiana matalai katika funga. Tukasoma hoja zao, tukasoma vitabu mbalimbali ambavyo maulama wamezungumza, lakini sasa tumeingia kusoma upande wa pili kwa wale ambao wao wanaona jambo la matalai lazingatiwa, ambao ni Imam Shafi rahimahullah na baadhi ya wanafunzi wake au watu wa Kishafi. Kama tulivyoona kundi moja la Kishafi limeungana na wale Jamhuri, kama alivyosema Imam Nawawi katika Sharh Muslim. Lakini sasa tumekuja kusoma upande wa pili ambao wanaona kwamba mwezi ukionekana basi hawataki watu wenye kufunga. Tulikuja kusoma hoja hiyo kupitia kitabu cha Umdatu Salik, lakini pia tukasoma na kitabu cha Muqaddimatul Hadrami katika ukurasa nambari 10, hizi pepa zetu tulizonazo. Tuko pamoja eh? Tulisoma hapo kwenye kitabu cha Umdatu Salik, tukaja tukasoma na sherehe yake Faidul Ilahi Maliki, kuonyesha kwamba wao wanasema ukionekana mwezi na watu wa mji fulani watalazimika wale ambao tu matalai zao zinaafikiana na matalai ya mahali pale palipoonekana mwezi. Hoja yao kama tulivyoiona ni kisa cha Sayyidina Ibn Abbas pamoja na Quraib, tumekisoma pale kwenye la hakadha amarana Rasulullah, tulishasoma darasa iliyopita. Kwa hiyo tuliposoma katika kitabu Muqaddimatul Hadrami kwenye ukurasa nambari 10, jamani tulitokea hapo, tunarudia kidogo ili kuunganisha, maana kuna nambari 11 ilitupotea tumeipata. Sasa ili tuweze kuondoka uzuri lazima tuanzie hapa kwenye hichi kitabu cha Muqaddimatul Hadrami kwenye nambari 10 pepa zetu. Nafikiri sote tuko pamoja katika robo la ibara kwenye nyingine katika kitabu Siyami sahifa nambari 84 aliposema yajibu saumu Ramadhan, itawajibika kufunga Ramadhani bistikmali Shaabani 30, kwa kukamilika mwezi wa Shaabani siku 30, au biruyati adli hilal, au kwa kuonekana na mtu mwadilifu mwezi. Tokea mtu mmoja kauona mwezi, basi watu wafunge. Akasema wa idha ru'iya bibaladin, ukionekana mwezi na mji fulani, lazima watalazimika man, wale wote ambao wafaka matlaahu, ambao zaafikiana matalai zao, matalaahu, na matalai ya hao waliouona mwezi. Hapa ndio tuliishia jamani, kwamba kumbe Kishafi wao wanakubali kwamba mwezi watafunga pamoja na kufungua pamoja wale tu ambao matalai zao zinaenda sambamba na matalai ya pahala palipoonekana mwezi. Tukasema kwa mujibu wa hoja hii, ina maana wao wamekwenda kwa mujibu wa kijiografia, mambo ya longitude, kwa sababu ili nchi ziwe matalai mamoja ni lazima ziwe zimepita kwenye longitude moja. Tukatoka hapo tukaja katika atlas la madrasa Zanzibar, tulisoma, nimesema naanzia hapa ili kuenda kuunganisha sawa Tumekuja hapa kutafuta kwamba kumbe Kishafi watakiwa wale wote ambao nchi zao matalai yao mamoja wafunge pamoja na wafungue pamoja. Sasa sisi tunazoungana nazo ni zipi? Kwa tukaenda kwenye atlas hili linalokuwa za Kizanzibar, linasomeshwa katika madrasa za Zanzibar hizi, sahifa ni ukurasa nambari 23, satru rakamu 40, katika mstari wa longitude wa 40 ndio tuko sisi, tuko pamoja eh?
Kwa hiyo nchi ambazo ziko katika longitude moja ya hiyo ya 40 tunazofuatana nazo sisi, ambazo kwa mujibu wa Kishafi hizi mataleo mamoja, wafunge pamoja, wafungue pamoja. Tuko pamoja? Anasema katika longitude biladi muttafiqa, miji ambayo yanaafikiana hiya ni ifuatayo. Tulisema kwanza Mozambiki, pili Komoro, tatu Dar es Salaam, nne Zanzibar yenyewe ndio tuko tulipo, tano Kenya na Mombasa yake hiyo, sita Ethiopia, saba Djibouti, nane Red Sea, tisa Yemen, 10 Jordan, 11 Saudi Arabia, Saudia 12 Damascus, na inaendelea 13 Syria na 14 Iraq. Kwa ina maana sisi kama tukifuata Imam Shafi, hawa wote sisi mwezi ukionekana kwenye nchi hizi hatupaswi kukataa Kishafi, kwa sababu hizi ndizo ambazo kwa mujibu waliosema kwamba ukionekana mwezi na watu wa mji fulani watalazimika wale tu ambao matalai yao yaafikiana na matalai ya wale walioona mwezi. Sisi tunaafikiana na matalai, nchi zetu hizi twaafikiana matalai mamoja. Si twafunga tuchukua mwezi sehemu tatu tu, ionekana Kenya kwa kubali, ndio Uganda kwa kubali, nje ya hapo hatutaki. Ukionekana Saudi Arabia ndio zaidi hatutaki. Wakati kumbe Kishafi unatakiwa wewe ukubali hizo. Nimesema tusiishie kusoma kwenye hizi karatasi. Mimi nitapenda zaidi mtu akitoka hapa akafuatilie, kama tumetaja kitabu basi aende kwenye hicho kitabu akaangalie. Hapa tumetaja kwenye atlas. Nyie mmekwenda shule, mie pia nimetoroka shule. Mwajua kulisoma vizuri zaidi na mnalo, hata mkidownload kwenye simu zenu mtalipata. Angalieni kwamba ni kweli hizi nchi sisi tuko longitude moja. Kwa tuko longitude, maana yake ni kusema kwamba tuko matalai mamoja, maana yake Kishafi hizi nchi zifunge pamoja na zifungue pamoja, ila zilizokuwa longitude nyingine wasubiri kivyao vyao kwa mujibu wa nini? Wa Shafi. Tunakwenda na karatasi ya 11, alikuwa hajapata aseme zipo pepe ya 11. Sheikh unalo? Sheikh Kasim unalo lile bwana? Maana sio unachukua hiyo moja tu alafu lile huna. Sheikh wewe unapata lile huo. Sio ukachukua karatasi moja wakati lile hauna. Tumeisha. Haya. Kisha nini? Nasema hivi, anasema thumma baada dhalika. Haya maneno ya kwangu mwenyewe haya, maana nimekusanya mimi hizo. Thumma baada dhalika, kisha baada ya hapo, ya wapi? Yani baada ya kusha kuangalia ile itilasi ukaona kwamba kumbe albiladul muttafiqa bina haula, kwamba nchi ambazo twaafikiana nazo sisi kimatalai ni hizi hapa. Sasa kama hujathibitisha hilo, basi pengine si msomi kama mimi, mambo ya kuangalia itilasi haujui, basi wewe pita njia hii. Thumma baada dhalika, kisha baada ya hapo, litahqiqi ala hadha, kwa ajili ya kuhakikisha hili kwamba kweli sisi na kina hao Saudia na wengine tuko sawasawa matalai yetu. Istami' ila hayati al-idhaati as-saudiya, sikiliza ila hayati al-idhaa, sikiliza sauti ya idhaa ya Saudia. Wale wa Saudi Arabia wale wana idhaa yao, isikilize hiyo. Saata sabiata wa nisfi, pale saa 1:30 wanazungumza kwa Kiswahili, waelewana? Huwa pale saa 1:30 kama unavyoona BBC ni wazungu, lakini kuna nyakati wanasoma taarifa Kiswahili. Kwa hivyo na Saudi Arabia, redio yao ya Saudi Arabia saa 1:30 sabaha, sikiliza, utawasikia wanakwambia sasa hivi Kwetu ni saa 1:30 au ni saa 2 kamili sawa sawa na Afrika Mashariki na katikati. Alafu na wewe kuwa na saa yako utazame kweli. Tufahamiana? Yaani utakapofungua, naomba ukifungua hiyo redio kusikiliza, usifungue tu, angalia na saa ya kwetu uwe nayo, ili watakapokuambia wale kwamba ni saa 2 kamili za Saudi Arabia, kusema vile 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 sawa sawa na Afrika Mashariki na katikati, alafu na wewe tizama, uthibitishe saa yako kweli si kweli. Pengine kutazama itlasi haujui kama mimi, basi wewe pita njia hiyo kuhakikisha. Tuko pamoja eh? Haya, nakuja na hoja ambayo hapa nyuma tuliposoma kwenye maneno katika Umdatu Salik walikuja na misimamo hiyo miwili. Msimamo wa kwanza wa Kishafii ambao ni Imam Shafi mwenyewe ni huu wa kwamba matalaima moja watafunga pamoja, wafungue pamoja. Kukaja na kila pale kwamba wakasema kuna kila ikasema kwenye masafatul kasri, wakumbuka eh? Wengine wakasema utakuwa watu watafunga pamoja na kufungua pamoja, wale ambao palipoonekanwa mwezi na walipo wao kuna masafa chini ya masafatul kasri, masafa ambayo mtu akisafiri apaswa kupunguza sala, ndiyo mwezi huo utamfaa yeye. Ukiwa nje ya masafa hayo usubiri wa kwako. Wakumbuka hiyo kauli eh? Kwenye Umda hapa nyuma tulisoma hapa, mtaikumbuka tu, na tukasoma kwenye sherehe ile ya Saidi Barakat. Tuko pamoja? Sasa tunakuja ile, pamoja na kwamba Imamu Nawawi alishaisemea ile rahimahullah kwamba ni kauli dhaifu, ndio nakuja sema wa amma masafatul qasri, ama hoja ile ya kwamba masafa ya kupunguza sala, rawa an Anasi, imepokewa hadithi kutoka Anas radhiallahu anhu kala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, idha kharaja, anapotoka masirata, mwendo thalathata amyali, wa maili 3 au farasikha au farasikha moja, maili 3 au farasikha moja, maanake farasikha moja sana maili 3. Basi salla rak'atayn, Mtume alikuwa anaswali rakaa mbili, tayari masafa al-qasri tayari. Tupo eh? Kwa nini nakuja hapa? Tunakuja hapa kutokana na ile kauli sasa. Tumetoka kwenye kauli kwamba nchi zinavyoafikiana matalai ziende pamoja, sawa? Tule tushaona tunaondoka. Tunaijia hii kauli ya kwenye masafatul qasri kwamba mwezi ukiwa ndani ya masafa al-qasri ndiyo wakufaa wewe ufuate, nje ya masafa hayo si wa kwako, usubiri wa kwako. Kwani haya masafa ya kupunguza ni yepi? Kumbe katika hadithi ya Anas anasema Mtume yeye alikuwa akipunguza sala kwa maili 3 au farasikha moja. Mpaka hapo tuko pamoja? Sasa hapa ndo tunakuja kuona udhaifu wa ile hoja ya masafatu al-qasr, maili 3 au farasikha. Basi salla rakataini, Mtume alikuwa na raka mbili. Hadithi hii si dhaifu, rawahu Muslim. Na ahli sunna wal jamaa sote tukubaliana kwamba katika sahihi Bukhari na sahihi Muslim hakuna hadithi dhaifu. Sasa hii patikana kwa Muslim kwamba kumbe masafa ya kupunguza sala kwa mujibu ya ithbati ya Mtume mwenyewe sallam kwamba yeye akisafiri mwenendo wa maili 3 tayari anasali safati safari. Tuko pamoja? Haya, tunakuja 12, yani kitabu cha 12. Fusira hadha alhadithi, imefasiriwa hadithi hii. Sikutaka kuifasiri mimi eh? Hii hadithi ya Anas radhiallahu anhu inayosema kwamba Mtume akisafiri maili 3 au farasikha moja anapunguza sala tayari, imefasiriwa hii. Fusira hadha alhadithi, imefasiriwa hadithi hii fi kitabi Subula Salami, katika kitabu Subula Salami. Nafikiri na sisi wengine tunavyo bila shaka. Sikusudii kwamba ndio imefasiriwa kwenye Subula Salami tu. Yaani mimi nilipokwenda kuangalia tafsiri hiyo nimechukua tafsiri kwenye Subula Salam cha Imamu Sanaani rahimahullah katika mujalladi wa pili, yani juzuu ya pili au volume ya pili ukipenda sema hivyo, sahifa nambari 613, kwa niliyoangalia mimi. Kila anasema hivi Imam Sanaani, inasemekana fi haddi almaili, kutokana na huu mpaka wa maili 3, hii maili mpaka wake ni nini? Tuko pamoja?
Tuijue meli mpaka wake ni upi, alafu tuhesabu tatu ni wapi na wapi. Tupo. Kwa hivyo anasema Imam Sanaani, kila fi haddi almaili, inasemekana katika mpaka wa maili moja, huwa an yandhura ila shakhsi, ni mtu kukaa pahala uwandani akamtizama mtu akawa amuona, fi ardhin mustawiya, kwenye ardhi ambayo iko sawa, yani kukaa pahala tambarare palipo sawa, ukawa unamuangalia mtu, ikawa fala yudra au fala yadri, hajui ahuwa rajulun am imraa, yule ni mwanamke au ni mwanamume. Tupo hapo? Yani ukae sehemu palipokuwa tambarare, halafu asimame mtu iwe wamuona, lakini kumuona kwenye huwezi kumbagua kwamba ni mwanamke au ni mwanamme. Hiyo ndo maili moja hiyo. Tupo pamoja? Sasa hesabu mpaka ziwe ngapi hizo? Tatu. Haya jamani, halafu tuseme safari wakufaa wewe nje, si vichekesho. Unguja hii moja tutakuwa na idi nne kama si tano. Ndio maana Imamu Nawawi akaanza kusema mapema kwamba hoja hii ni dhaifu. Tuko pamoja eh? Huyo ni Imamu nani? Sanaani, sijasema mimi. Wakala Nawawi, tunakwenda eh? Na akasema Imamu Nawawi, tuko humo humo bado eh? Kwenye Subul Salam, huwa 6000 dhiraa. Unaona? Kwa maulamaa katika kufasiri maili kila mmoja afasiri vyake. Imam Sanaani anasema maili moja ni kukaa sehemu palipokuwa tambarare, halafu ikawa kuna mtu wamuona, lakini huwezi kubagua kama ni mwanamke au ni mwanamme. Masafa hayo ndo maili moja. Lakini tukija kwa Imamu Nawawi, yeye anaifasiri maili kivipi? Yeye anasema huwa 6000 dhiraa. Anasema maili moja ni dhiraa 6000. Dhiraa ni hii. Hii ndio dhiraa eh? Ngapi? 6 ndiyo maili moja. Kwa hiyo hesabu maili tatu itakuwa ni 6000 mara tatu. Ngapi? 12,000. 18. Ndio eh? Ndio maili ngapi? Kwa hiyo ina maana ukionekana mwezi katika masafa hayo ndio wakufaa wewe. Nje ya hapo usubiri mwingine, si vichekesho hivi. Sasa sie tukiukubali mwezi wa Kenya, hizo masafa kasri ngapi zishapita hapo? Si kama nafahamika uzuri. Kwa mujibu wa tafsiri hii ya maili tunakwenda, anasema ni dhiraa 3000 6000. Wa dhiraa, anaendelea Imam Nawawi, na dhiraa moja 24 usbua, dhiraa moja ni vidole 24, tena mu'taridhan, ukivikatiza, mu'tadila, ukivipima kwa uadilifu. Maili moja Imamu Nawawi anasema ni dhiraa 6000. Tuko pamoja? Na hii dhiraa moja hii ni vidole 24 kwa kuvikatiza, tena mu'tadila, ukivipima kiusawa. Kila mmoja apime dhiraa, vidole vingapi kasema? 24. Mu'taridan hivi, anza hapa hivi vitano na hivi vitano 10 na hivi vitano 15 na hivi vingapi? Vitano 20 na hivi vinne, kimoja kimetoka. Hata ukisema lakiwa na dhiraa ndefu na vidole vyake vitakuwa vipana. Kwa hiyo kila atakayepima dhiraa moja ni sawa sawa na vidole 24 kwa mu'taridha, lakini mu'tadila, uvipime kwa uadilifu. Sasa hizo 6000 hizo ndio maili moja. Mtume akitoka 6000 mara tatu anapunguza sala masafa al-qasri tayari, kwa mujibu wa hadithi ile. Hii ni tafsiri ya maili. Sasa tunakwenda bado. Haya, huyo Nawawi eh? Wakila, kuna kila nyingine, naona balaa hiyo. Wengine nasema 12,000 qadami. Wengine wanasema maili moja ni 12,000, ni 12,000 qadamun, miguu 12,000. Unaona tafsiri hizo eh? Kila mmoja anafasiri.
Yake. Kila nyingine sema maili moja ni miguu 12,000. Tupo tena bikadamil insani, kwa miguu ya mwanadamu. Pima hivi sawa eh? Mpaka 12,000 ndio maili moja hiyo. Sasa zikifika mara tatu ndio maili tatu. Mtume alikuwa akipunguza sala kwa mujibu wa tafsiri zao. Alafu sasa mwezi ndani ya hapo ndio wako wako we, nje ya hapo subiri wako wako. Sasa ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema dini nyepesi, hatotokea mtu kuitia uzito na mashaka ila itamshinda mwenyewe. Sasa hawa wenye msimamo huu imewashinda wenyewe, ndio maana hawafuati, kwa sababu ikiwa ni masafatul qasri ni hayo, halafu unakwenda kukubali we mtu uko Zanzibar, unakwenda kuchukua kukubali mwezi wa Nairobi, wa Mombasa, maana yake tayari iko nje ya masafatul qasri, kwa mujibu wa hadithi hii ya kwamba Mtume sallam maili tatu anaswali swala sawa. Kwa hiyo utaona ule udhaifu wa hiyo kauli kwamba kweli Imam Nawawi aliposema ni dhaifu, basi ni dhaifu. Tuko pamoja eh? Wakila, kuna kila nyingi tu na kuna kila nyingine yasemekana 4000 dhiraa. Naona hivyo kule dhiraa 6,000, hapa tunaambiwa dhiraa 4,000 ndio maili moja. Sasa tuenda wapi? Yaani tushike kitu gani? Haya masafa tukasema sasa ni yepi hasa? Maili ni dhiraa 6,000, maili ni dhiraa 4,000, maili ni miguu 12,000, au ni upeo wa macho kumuona mtu alafu usiweze kumbagua mwanamke au mwanamume? 4000 dhiraa. Wakila, kuna kila nyingine wanasema 1000 khatua, wasema maili moja ni hatua 1000, tena liljamali, si za binadamu, ni za ngamia. Ngamia akitembea papa ziwe 1000 maili moja hiyo. Tupo eh? Sasa kama ni maili moja ni hatua 1000 za ngamia, basi 1000 mara tatu ndo maili tatu. Tupo eh? Mtume akipunguza sala, maana yake masafa kasri, maana yake kwa hoja ya masafa kasri. Kwa hiyo mwezi ukionekana ndani ya masafa hayo, wewe ni wa kwako, nje ya hapo haukuhusu, subiri mwingine. Hiyo kauli jamani, mbona hatuifuati basi? Kishafi hiyo eh? Tena kwa baadhi ya Kishafi, sio Shafi mwenyewe. Shafi mwenyewe kama tulivyoona, yeye anaangalia masuala ya matalai, haangalii masafatul kasri. Yeye anaangalia matalai yakiwa mamoja, basi watafunga pamoja, watafungua pamoja, haijalishi nchi iko mbali au ipo karibu. Tupo eh? Na madhali matalai yao ni tofauti, hata iwe karibu vipi, yeye anaichukulia iko mbali na hiyo itafunga kivyake vyake. Huu ni msimamo wa baadhi ya watu wa Shafi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kusema kwamba Hanbalia msimamo mmoja, kwamba wao popote pale mwezi wanafanyaje? Wanafunga. Malikia msimamo mmoja kwamba popote pale mwezi watu wafanyaje? Wanafunga. Hanafia wamekatika kidogo, kuna kitako kimeungana na wale kule na kuna kikundi kimeungana, tuliona huko kama nakumbuka. Tuko pamoja eh? Kundi moja kubwa linasema akiwemo Imam mwenyewe Abu Hanifa kwamba popote pale watu wanafunga mwezi na kufungua. Kishafi kumekatika makundi hayo matatu. Kundi moja limeungana na hawa huku, kwa maana popote pale ukionekana mwezi watu wafunge basi na kuangalia mambo ya matalai. Lakini kundi jingine likasema si popote, bali inategemea matalai ya hapo walipo. Si kutizama matalai, ni kutizama masafa ya kupunguza sala. Sasa wewe tafuta gari upande, si utapanda gari alfu khatwa lijabali eh? Wakila, kuna kila nyingine wasema 3000 dhira, meli moja ni dhiraa 3000. Sasa shughuli Dhiraa 6,000, si ndio? Dhiraa 3,000, 4,000, ndio eh? Na dhiraa elfu ngapi? 3,000. Ipi sawa? Sasa nyie wenyewe mwagombana kwenye hichi, hamuko sawa sawa. Twajaje sisi kutegemea hicho kitu ambacho wenyewe mwagombana? Maana ikiwa twaijengesha hukumu kwenye masafatul qasr, si ndio? Lakini hayo masafa yenyewe wajamaa hawafikiani yepi? Hiyo hukumu itajengeka vipi kwenye kitu kuwa hakikuwa sawa sawa? I'lam, tambua, annahu, ya kwamba kad ikhtalafa alulamau, haya ni ya kwangu wamekhtalifiana wanawavuoni fil masafati allati tuksaru fiha, kuhusiana na masafa ambayo yanapunguzwa sala, tuksaru fiha sala ala nahwi 20 kaulan. Hapana, bado ni maneno ya Sanani yanasema ala, wametofautiana maulama katika hilo, ala nahwi 20 kaulan, kwa mfano wa kauli 20 ziko, kila mmoja asema kivyake. Hakaha Ibn al-Mundhir, kauli hizo amezisimulia Ibn al-Mundhir kwenye kitabu chake. Wa dhahaba al-a'immatu thalatha, na wakenda maimamu watatu, yani Abu Hanifa, Maliki na Ahmad, wakasema wao kwamba ila anna masafata al-qasri, ya kwamba masafa ya kupunguza sala hiya marhalatani, ni marhala mbili. Kipimo hicho kinaitwa marhala lisairi al-ibli al-muhmala, tena marhala mbili, yani vituo viwili. Tafsiri marhala mbili ni vituo viwili, yani kwa mujibu wa sairi al-jamali, wa mwenendo wa ngamia ambaye almuhmala, aliyebebeshwa mizigo, yani ngamia kabebeshwa mzigo. Tupo tembee mpaka choke apumzike, hiyo ni marhala moja. Tupo Halafu watembee tena na mzigo apumzike, marhala mbili hizo. Hawa wanazungumzia masafa kasri, habari ya kufunga washasema toka kule wao mbili, kwa maana ya vituo viwili, na wakavikisia maulamaa wakasema kama ni safari mtu anaokwenda kwa muda wa siku mbili kwa mwendo huo wa farasi wa nani wa ngamia mwenye mizigo. Anasema wakudira, na imekadiriwa hizo marhalatani hizo wakudira almasafa, yamekadiriwa hayo masafa ya marhala mbili kwamba bi arbaati burudin, kwamba marhala mbili ni sawasawa na burudi nne. Walbaridu, na burudi moja ni arbaati farasakhi, kwa maana burudi ni kubwa kuliko farsakhi, kama ambapo farsakhi ni kubwa kuliko maili. Unaona? Kwa sababu maili tatu ndiyo farasikha moja. Tupo. Lakini nasema marhala mbili, marhala mbili ni sawasawa, anasema masafa yamekadiriwa bi arbaati burudi, sawasawa na burudi nne. Ndio farasikha ngapi hizo? Ndio marhala mbili ni burudi nne. Walbaridu, na burudi moja ni sawasawa na arbaatu farasikhi, ni sawasawa farasi nne. Tupo. Kwa hiyo ni kusema kwamba burudi nne wakati burudi moja ni farasi nne. Tupo Kwa hiyo 4 mara 4 zinakuwa ngapi hizo? Na 16. Kwa hiyo ina maana burudi nne ni sawasawa na farasikha ngapi? 16. Wal farasikhi, na farasikha moja ni arbaatu amiali, ni maili 4. Umeipata hiyo picha? Bado. Ndio walionayo wanafunzi. Samahanini Lakini ndio yale walionayo wanafunzi mashule. Kianza kutaja mambo ya hesabu wanakuachia mwenyewe, si ndio? Wanakuambia hesabu ngumu. Sasa na sisi watu wazima tusipende mineno tu ya kusoma, na hapa kumekuja hesabu kidogo, tusikasirike.
Twende pamoja. Naona nikiuliza hapo watu hawaitiki, wanitizama tu. Manake ni kuonyesha kwamba bwana yeye kwa kuachia mambo ya farasiha zako, burudi zako si za kwangu hizi. Si za kwangu hizi. Tunakwenda pamoja jamani. Ujue wana ukiambiwa wewe kwamba jamani farsakha nini na ni masafa gani. Kwa hiyo narudia tena, nataka tuende pamoja. Sawa eh? Imamu watatu wamekwenda kufasiri nini masafa al-qasri ni yepi? Sio kufunga. Kufunga wewe shamalizana kule. Katika kufasiri masafa ya kupunguza sala ni yepi? Wanasema anna masafa al-qasri hiya marhalatani li sayri al-ibli al-muhmala. Ni marhala mbili kwa mujibu wa mwendo wa ngamia mwenye mizigo. Ngamia abebeshwe mzigo, shehena inayomtosha kubeba, atembee katika vituo viwili, ndio marhala mbili. Yani anatembea anatembea anatembea. Yani tupige mfano na safari zetu sisi, au sio? Na kawaida hiyo aka yani kaubwa hivi, anakwenda kuna pale anapumzika, gari yapumzika. Ndio nilikuwa nataka kuja huko kwenye mfano wa gari eh. Kwa mfano ukitoka zako pale, zamani ilikuwa Ubungo, si ndio? Marhala moja inakuwa inasimama wapi? Pale wapi? Mungu anaita, si ndio? Kwa pia mtizama tu. Mkifika pale mnaambiwa jamani, kuchimba dawa, anayekwenda kufanyaje, si ndio? Ndio kituo hicho, maana yake kituo cha kwanza mnasimama hapo mnapumzika kidogo. She gari hiyo sio ngamia. Kwa hiyo tunaweza kusema kama ndio marhala moja hiyo. Kwa gari lakini hiyo eh? Sasa na ngamia ana marahili zake na yeye. Kwamba anatoka na mzigo mpaka wapi, inabidi hapo lazima apumzishwe tu. Safari kwanza isite kidogo hapo. Alafu tena ianze tena kwenda mbele. Zinaitwa marhala mbili. Kwa mwendo wa nani? Wa ngamia. Ngamia ana mwendo gani kwa? Kwanza tukubali mwendo wa ngamia. Ukiukisia spidi zake ngapi? Zafika 5. Mbona hamsemi? Sio farasi eh? Farasi, ngamia anatembea kawaida tu. Si hivi? Na maringo yake na mzigo wake. Maana yake wewe mwenyewe pia na unatembea na miguu. Yaani ni kusema ni sasa na kusema safari ya kutembea kwa miguu. Maana usimfananishe na farasi. Farasi anapiga ile za hapo. Yaani yeye dakika 5 kashafika wapi sijui. Lakini ngamia anakwenda zake mwendo wa kawaida. Fuso lile linabeba mzigo. Sasa kama mwendo ndio wa miguu, wewe utakwenda kupumzike mpaka wapi? Tuchukulie unaenda Makunduchi, utafika siku mbili au siku moja? Siku mbili hizo. Wewe ukitoka hapa si kama utafika Pete au Bungi, tupo eh? Itabidi ukifika pale kwanza upumzike tu. Au sijui kule wapi Kitoga wapi, sijui Kitogani, sijui wapi huko, mimi siko kujua mie sijui. Itabidi marhala moja upumzike tu. Alafu bado waitafuta Makunduchi, kuna mwendo kama huo. Na siku nyingine. Haya, tunakwenda. Kwa ni marhala mbili. Tunakuja fasiri, wanafasiri hii marhala mbili ni nini? Tupo. Ndio anasema waqudira almasafa, yamekadiriwa haya masafa ya nini ya marhala mbili, wameyakadiria ni sawasawa bi arbaati burudi, ni sawasawa na burudi nne. Sawa? Ni vipimo vya Kiarabu hivyo. Sawasawa na burudi nne. Na burudi ni nini? Asema walbaridi, na hiyo burudi moja ni sawasawa na arbaatu farasikha, sawasawa na farasikha nne. Tupo? Marhala ni sawasawa na nini? Burudi nne. Sawa? Kwa hiyo marhala ni kubwa kuliko nini? Burudi.
Lakini hiyo burudi 4, moja ni sawasawa na farasikha 4. Kwa tumesema kwamba burudi 4 ni sawasawa na farasikha ngapi? 4. Ndivyo? Sawa? Kwa hiyo 4 mara 4, kwa sababu zile burudi ziko 4 na burudi moja ni sawasawa na farasikha 4. Ndio? Kwa ina maana burudi 4 ni sawasawa na farasikha 16, 4 mara 4. Tuko pamoja? Nakwenda. Walfaras walfarsakhi, na farasikha ni nini? Farasikha ni arbaatu amyali. Sasa hapa ndo tunakuja pamoja. Farasikha moja ni sawa sana na maili 4. Maili ni ndogo kuliko vipimo vyote. Farasikha moja ni sawa sawa na maili ngapi? 4. Na farasikha zilikuwa ngapi? 16. Kwa hiyo ni kusema kwamba 4 mara 16 sasa. Haya watu wa hesabu. 64. Kwa hiyo ina maana marhala mbili ni sawasawa na maili 64. Ndio masafa ya kupunguza sala, ambayo maili moja ndio ile aidha ukae pahala usimame, mtu usimbague. Tushapita tafsiri ya maili eh? Au dhiraa ngapi? 6,000 au dhiraa 4,000 au dhiraa 3,000, tuko pamoja. Au miguu sijui 12,000 au hatua, tuko pamoja. Hayo ndio masafa gani? Kwa hiyo ni kusema kwamba ikiwa maili 60 na ngapi? Na 4, 64, fanya 70. Tukitoka hapa darajani mjini tukielekea huku kaskazini, zitaishia wapi hizo? Zafika Pemba? Maana mpaka Nungwi nafikiri ni 40 na kitu eh? Msiseme nyie, kasirikeni hivyo hivyo, mimi hamshughulishi. Zaishia wapi maximum? Naam sheikh.
Ile hadithi iliyosoma nyuma imesema Mtume sasa alipunguza sala katika maili 3 au farasika moja, lakini hapa naona imeingia katika maili farasika moja ina kigawanyo cha maili 4. Hapa ni katikati.
Hizi ni rai za nani? Za wanavyuoni, yaani wamekuja na rai, lakini hadithi iko pale. Sasa ndio maana kasema kwamba haya mambo, ndio maana wengine hawakubaliani na hivi vipimo, kwa sababu hizi ni rai za mashehe na mashehe, ndio maana kila mmoja kaja na rai yake, wakati kitu cha kushika kipo kwamba yeye mwenyewe bwana mkubwa Mtume sallama, yeye maili 3 au farasi kapunguza sana, kwa mujibu wa Anas bin Malik radhiallahu anhu. Lakini tuje huku waliko wao, si hapa tunataka tuwape uhuru, tupo eh? Tuje kwa mujibu wa hizo kauli za maulama, achana na hizo maili 3 ndogo sana hizo zinazotajwa. Kwa hiyo ina maana ni maili 64, fanya 70. Tuko hapa tukielekea Pemba, kutoka hapa tulipo tuende darajani au hapa tulipo twaelekea Pemba, maili 70 zaishia Pemba zafika? Kwa maana tukifika Pemba ishapita eh? Si ndio? Kwa nini mwauchukua mwezi wa Pemba mkauleta Unguja? Au kwa nini mwauchukua mwezi wa Unguja mkaupeleka Pemba? Au kwa nini mwauchukua wa Dar es Salaam umeonekanwa Mwanza mkaupeleka sijui Pemba, watu wakafunga kwa mwezi wa Mwanza? Na baya zaidi kuuchukua Nairobi ukaupeleka Makunduchi, ikiwa koja ni masafatul qasr. Ndiyo maana Imam Qurtubi kule tulipita rahimahullah alisema bwana, watu wasishughulishwe bwana. Alisema fatwa ambayo mashehe wengi wako nayo ni kwamba popote pale ukionekana mwezi watu watakao wafunge pamoja, wafungue pamoja. Na akasema hiyo ndio fatwa ya kutolewa, na akasema ndio mashehe wako hivyo, na ndio mfumo ambao unasapotiwa mpaka kitauhidi ya Kiislamu, kwa sababu itaonyesha kwamba hawakweli wamwabudu Mungu mmoja.
Lakini tukichukua hivi, Makunduchi wankula leo, Pemba kesho, Mwanza kesho kutwa, tupo Nairobi siku ifuatayo, hii itaonekana kwamba hawa labda kuna waungu tofauti wa waabudu hawa. Kwa upande labda tauhidi haikukaa vizuri, lakini kwa sababu kauli ndio zipo, tuheshimiane. Tupo Tubakie nini? Kuheshimiana. We bwana umeamua, umeona mimi nakaa napanda gari hii, panda baba, lakini usije ukamshusha yule aliyepanda gari nyingine, au kaandaa askari trafiki barabarani, lazima waisimamishe hiyo gari, waizuie kwenda, itakuwa hujafanya vizuri. Tunakwenda. Kwa hiyo farsikh moja ni arbaat amyali, ni maili 4. Tumesema maili 4 mara 16 ndio hizo 60 na ngapi? Mimi nimesema fanya sabini. Hii anasema ala wajhi takrib, kwa upande wa kutakribi, yani ya kusogeza ufahamu zaidi. Shekhe anasema hawalai inalingana sawasawa na 89 kilomita, ni sawasawa na kilomita 89. Mimi mkiniuliza kilomita sizijui, maana mimi bwana sioni aibu kusema kitu sijui. Katika neema niliyopewa moja na Allah hii, kusema kitu sijui, ambayo sijui, mimi nasema sijui, lakini nyewe mwajua kilomita. Sasa shekhe katutoa kwenye kutupigia vipimo hivi kwenye mambo ya maili, farasi, haburudi, katuleta kwenye kizungu sasa, kwamba hii maili sijui 60 na ngapi, 64, anasema zinalingana na takriban ni sawasawa na kilomita 89. Tunafahamiana? Haya, tuambieni kilomita 89 ni kama wapi? Hakuna mtu asema. Mimi sipendi mtu kuficha elimu, maana mimi mwenyewe sifichi mtu. Alafu mimi nina tabia huwa nasomesha na mimi mwenyewe nasoma. Mimi ndo nilivyo bwana. Wewe unaona usoma kwangu na kwako mimi nasoma. Wewe ukiniambia kilomita ni wapi, mimi ushanisomesha na utakuwa ni shekhe wangu kwa hilo. Lakini hamtaki kusema basi.
Yaani kilomita moja ni sasa na mpira mmoja.
Kilomita moja sana,
Ile hiyo nani hiyo mita 100.
kilomita moja.
Kwa sababu ule una mita 100.
Okay, kilomita moja ni mita 100.
Ni mita 100. Kwa sababu mita 100 ni uwanja wa mpira mmoja, kiwanja cha mpira kimoja. Kwa sasa hivyo
Na kilomita ni mita 1000. Haya, khilafu ulama hizo. Hapa hapa na khilafiana maulama. 1000. Kwa hiyo 1000 mara ngapi hizo zitakuwa? Mara 89. Ni mita 89. Okay. Ndio jambo bado kuja hapo ndani ya Unguja hii haya basi. Twendeni. Halafu mtu akifuata msimamo akwambia na kuhurumia wewe, kumbe na wewe amhurumia yeye. Atakuuliza sijui unafuata dhehebu gani? Sijui yeye lipi alifuata. Kilomita eh? Tena akasema tuko kwenye sana, tuko kwenye Subul Salam jamani eh? Akasema kwamba ni kilomita hizo hapo 89. Watubahu, na akasema inahalalishwa rukhsa safari, ruhusa ya safari, walau qata'a hadhihi almasafata bisaa, hata kama mtu atayakata masafa haya kwa lisali moja. Si kilomita hizo ngapi ndiyo masafa ya kupunguza sala?
Anasema utahalalikiwa na kupunguza sala hata kama haya masafa utayatembea kwa muda wa lisali moja. Maana kwa zamani siku mbili tupo, eh? Lakini kwa leo hata halifiki lisali moja, au kipanda ndege lafika kweli? Haifiki. Lakini bado ruhusa iko pale pale kwamba hutoambiwa kwa kuwa bwana umfika sasa hivi. Ruhusa unakuwa unayo hata kama atalikata masafa kwa saatan wahida, eh? Kwa mfano akatoa mfano Sanani rahimahullah, kama lau kataaha bisayara, kama pengine ya masafa kayatembea kwa gari lisali moja kishafika, au tayara, au kapanda ndege, au ghairu dhalika, au yasiyokuwa hiyo. Tuko pamoja? Tena hapa kumbe ipo kilomita 89 tupo, eh? Mimi nilisahau, kumbe nilizitafuta hizi kilomita 89 tupo, ukijumlisha na 24. Hapa kuna kitu ambacho nimekisahau. Kitu gani? Kwamba kuna wengine wamesema ni 24 burudi, wametumia hiyo kauli. Tupo, eh? Wametumia burudi ngapi wengine? 24. Sasa ndiyo mimi hapa nikajumlisha kwamba kilomita 89 ukijumlisha kupitia hizo burudi 24 inakuwa ni sawasawa na 6146. Sio ndio uliofanya? Ilikuwa hii eh? Ile iliyofanywa hapo inalingana na hii. Haya, ni hiyo. Tunakwenda zetu. Walqiyasu fi hadha. Sasa watu kuleta hukumu ya funga wakaja wakaihusanisha na masuala ya kupunguza sala. Hapa kisheria ni maana yake wamefanya kiasi. Katika dini au katika sheria kuna dalili. Dalili ni Qur'ani, dalili kuna sunna, dalili kuna ijma, dalili kuna kiasi, dalili, kuna dalili nyingi. Tuko pamoja eh? Sasa waliokuja kuyachukua masala ya kufunga wakayaoanisha na kupunguza sala, maana yake wamefanya kitu gani? Kiasi, kwamba wamekisia kufunga sawa sawa na kupunguza nini? Sala. Wanasema walqiyasu fi hadha, kufanya kiasi kwenye jambo hili la kufunga na kupunguza sala, ukafanya kiasi huko, ai fi kasri salati wasaumi, yani ukafanya kiasi kwenye masala ya kupunguza sala na kufunga. Kiasi hichi la yasihu, hakisihi, si sahihi. Kwa nini? Lianna min ahadi shuruti sihhat alqiyasi, kwa sababu miongoni mwa moja katika masharti ya kusihi kiasi, kiasi ili kisihi kina masharti yake. Kwanza kina nguzo, nguzo zake ni nne. Lazima kupatikane asli, halafu kupatikane far'u, tawi, kupatikane hukumu asli, halafu kupatikane illa, illatul hukm. Hizi nguzo, lakini kuna na masharti yatimie. Sasa moja katika masharti ya kiasi an yakuna ma'qulu almaana, ni kwamba lazima ile illa, sababu ambayo inapelekea kufanyiwa kiasi, lazima sababu ile illa an yakunu ma'qulu almaana, lazima iwe maana zake inafahamika. Ikishakuwa maana yake ile illa inafahamika, hii hapa haina utata, basi tutafanya lile ni kipimo cha kupimia mambo mengine. Sio kama nafahamika, iwe maakulu maana. Wa hadha, na hili maaftirakihi, pamoja na kutofautiana, watu watafautiana, huyu akwambia meli nini dhiraa sijui 3000, huyu akwambia sijui masafa kasri dhiraa 6000, huyu sijui anakwambia dhiraa 4000, sijui akwambia miguu mingapi, tofauti. Kwa hiyo sio maakulu maana, maana yake na maana haieleweki, na ndio maana wakatofautiana. Ingekuwa ni maakulu maana, wote wangekuwa na kauli hiyo moja, wengetwambia masafatul kasri ni kiasi kadhaa basi.
Asingekwenda mwingine akazungumza vingine, lakini kila mmoja kila ziko tele, manake sio maakulul maana. Na kwa kuwa sio maakulul maana, kwa kuna ikhtilafi fihi ulama fi ta'yini masafati alqasri, kuna tofauti katika kuainisha masafa ya kupunguza ni yepi, kila mmoja asema vyake. Wakala rasul, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alhalalu bayinu walharamu bayinu, halali iko wazi, haramu iko wazi. Tupo pamoja eh? Akasema wa bainahuma, na kati ya halali na haramu mushtabihati, kuna mambo yanatetanisha. Ndio kama hivyo, huyu akwambia hivi, huyu akwambia hivi. Mtume akasema famanittaka shubahati, atakayejikinga na shubahati, yenye mambo yenye kutata utata, ukajiepusha nayo, Mtume anasema faqad istabra lidinihi wa ardhihi, huyu atakuwa ameitakasa dini yake na heshima yake. Lakini waman wakaa fi shubahati, atakayejiingiza kwenye shubha, wakaa fil harami, atakuwa ameingia kwenye haramu. Akatoa mfano karai, sawa sawa na mchungaji mwenye kuchunga wanyama, yaraa fi hima, ambaye kule kwetu asema aagaza. Aagaza wetu sema kivyenu, maana kama hujai kuchunga hujui nini kuagaza. Yaani una ng'ombe wako majani shida tupo hiwa kule karibu na mihogo ya watu mle mle pembeni pembeni mnakuwa na majani mengi mle, basi unakaa ndo kuagaza ile, wamzuia zuia ale ale, mara sasa ukisinzia wakutakisha kama tata ila muhogo la mtu ashakula. Kwa hivyo Mtume akatoa mfano sawa na mchungaji anayechunga wanyama ambaye yaraa aagaza, wewe tafuta neno lako useme fi hima, aagaza kwenye mipaka ya shamba la watu, kuagaza huku yushaku an yaqa fihi, ghafla atatumbukia kwenye shamba la mtu kutekesha kula. Kwa hiyo huyu anaagaza huyu kwenye mipakani mwa shamba la mtu afananishwa na huyu mwenye kujiingiza kwenye shubha, utakuja dumbukia kwenye haramu, jiepushe. Tuko mpaka hapo. Kitabu tunakwenda cha 11, tunakuja tafsiri Tabari. Tafsiri ya Imamu Tabari inaitwa Jami' al-Bayani fi Ta'wili al-Qur'ani, mujalladi wa 3, sahifa nambari 152. Yeye hapa amekuja katika kufasiri neno faman shahida, maana wengine ile pia wanaichukulia ushahidi. Faman shahida minkum shahra faliyasumhu, atakayeushuhudia, maana atakayeuona mwezi afunge. Tupo eh? Anafasiri Imamu Tabari kwenye faman shahida minkum shahra faliyasumhu, anasema qala Abu Jaafar, amesema Baba Jafari, anasema shuhudu shahari, kule kushuhudia mwezi, huwa makamul muqimu, ni ukaaji wa mkaazi, fi darihi, kwenye mji wake, ndio shuhudi eh? Kule wewe kuwepo mjini kwenu ndiyo shuhudi. Faman shahida, manake yule ambaye yupo, sio mwenye kuuona. Kwanza shahari sio huu mwezi wa mnaita moon, hapana. Shahari ni mathi, ni yale masiku. Sasa yale hayaonekani kwa macho. Wanasema shuhudu shahari, kushuhudia shahari, maana yake huwa makamul muqim, ni ukaazi wa yule mkaazi, fi darihi, kwenye mji wake. Kala akasema faman dakhala alaihi shahr Ramadhan, ambaye utamuingilia yeye mwezi wa Ramadhani yuko mjini, wa huwa muqimi, akiwa yupo ni mkaazi, fi dari, kwenye mji yake, fa alaihi saumu shahri kullahu, ni wajibu wake kuufunga mwezi wote. Idha ahalla, pale utakapoindama, wa huwa muqim, na yeye akiwa ni mkaazi, si msafiri. Tumemaliza jamani eh? Haya, mpaka hapa na muda pia umeisha. Sasa tushauriane tu kwa pale tulipoanza pepa zetu tushazifika mwisho, lakini tulianza katikati. Kwa hiyo tuziachie, mtajisomea wenyewe au tuje tuzianzie mwanzo mpaka tulipofikia. Hiyo kauli ya mmoja, tunapiga kura. Wawili wamesema Mimi namwachia amiri ataamua inshallah. Je, wewe utaamua inshallah. Mpaka hapa tumepata kidogo mwanga wa masala ya khitilafu za nini, za mwandamo wa mwezi. Sasa huku nyuma ziko hoja hoja nyingine kupitia tafsiri za Qur'ani ambazo nimeziweka mwanzo mwanzo nyingi tu, lakini nafikiri tumepata. Lakini ala kuli hali inshallah mpaka wiki tunakuja tutakuwa tushapata kauli au amiri wasemaje? Kwa hiyo haya, kama kuna swali tuulize. Aliyekuwa hakupata karatasi ya 15 bado zipo, ya 11 sio 15. Kwa hiyo bwana shehe. Naam.
Mimi nauliza swala moja. Kwanza anauliza katika majumuisho yote ya jambo iliyozungumza msimamo wangu ni kauli ambayo inaizungumza na hii kitabu kuwa gari ni mbili, gari moja ina spidi kubwa, ni nzima, lakini inafika sehemu yake. Gari ya pili yake ni ndogo, lakini itafika sehemu yake. Ina maana gari zote tukipanda inakuwa hakuna mashaka. Si hivyo?
Twende mpaka mwisho kwanza. Siwezi nikakusapoti, sijajua huko mbele atasemaje.
Nasema hivi, kwa mujibu wa kauli zilizopatikana, kuna jamhuri ya ulama ambao kama katika imamu wa nne, imamu watatu wameenda katika mfumo mmoja, lakini Imam Shafii katika msimamo wake. Ina maana lakini wote maimamu ambao wameenda katika misimamo yote kuwafuata wote itakuwa tayari tumefanya nini? Tumefika sehemu yetu. Unifahamu?
Yaani nimekufahamu.
Swala pili, kwa nini hadithi iko wazi kabisa? Kwa nini hao maulama wachimbue chimbue mambo kutafuta huku kiasi na huku na kitu cha Qur'an kipo?
Haya. Kwanza nije hapa kwamba tumeona kuna gari mbili, lakini gari ziko tatu, sio mbili. Kuna gari ngapi? Tatu. Kuna gari moja madereva wake ni wale jamhuri, kwamba popote watu wanafunga. Gari nyingine dereva wake Imam Shafi rahimahullah, yeye anasema ni itegemea matalai ya hapo pahala na pale alipoona mwezi. Gari ya pili, eh? Gari ya tatu ya watu wa Kishafi ambao wanasema masafa tu, wao wanatembea gari mpaka masafa al-kasri tu, basi safari imeisha tayari. Sasa wewe umekuja kusema kwamba kwa maana tukipanda yote si sawa, wote si maimamu, si ndio swali lako? Haiendi hivyo kwamba popote ni sawa. Tupo eh? Kinachotupaswa sisi, wale ni mujtahidina. Tupo, wale ni nani? Ni mujtahidina. Kuna pepa fulani pia nimekusanya mimi, nilikusudia nikazitoe hata hizi nilikusudia kwenda kufanya kama kitabu. Niko shiti jingine nimeandaa muda tu kuhusiana na masuala haya ya taklidi, kufuata. Ndio kama kwamba sasa wao wote si maimamu, tutufuate tu, kwamba ukimfuata huyu sawa, ukimfuata huyu sawa. Tuko pamoja? Hatukutakiwa hivyo, hatukutakiwa hivyo. Wao hata wakosee hawajakosea, kwa sababu wao ni nani? Ni mujtahidi. Na kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kullu mujtahidi musibu, kila ambaye kajitahidi ni mujtahidi, manake amefikia malakatul ijtihadi, basi yeye anapatia tu. Kwa nini apatia? Mtume akafafanua, Akasema fa in ijtahada fa asaba falahu ajran, akifanya ijtihadi akapatia analipwa mara mbili. Mara ya kwanza akapatia na mara ya pili kwa sababu gani? Kajitahidi. Lakini waman akhtaa falahu ajru marratayn, aliyekosea analipwa mara moja. Sio kwamba alipwa kwa kukosea vo, maana tunajua kwa kumbe yule akikosea alipwa mara moja kwa kule kukosea. A, halipwi kwa kukosea, alipwa mara moja kwa kuwa kajitahidi kutafuta, sio kukosea kwake. Tuko pamoja? Kwa hiyo ala kuli kwa njia zote yeye hajafanyaje? Kukosea. Lakini mimi na wewe tunapaswa tuangalie katika hawa nani aliyekwenda sahihi na kafuata msimamo mzuri ndio ufate. Tupo eh? Usome kwa kuwa wewe hujafikia malakatul ijtihadi na mimi, basi sawa, tuwatizame wao wamesema vile kwa hoja ipi na ipi na ipi, halafu wewe sasa uangalie nani mwenye hoja ambayo kidogo ina mshiko zaidi, ufanyeje? Na ndivyo wenyewe walivyotufundisha sisi, ndio wenyewe walivyotufundisha. Imamu Malik kwa mfano rahimahullah anasema ana basharun mithlukum, mimi mbinadamu kama nyinyi. Tena alisema si peke yake, alisema na kuwasemea wenzake, alisema innana basharu, sisi ni binadamu, nukhtiu wa nusibu, twapatia na twakosea. Kwa hiyo akasema fandhur fi ra'yi, mwataka kutufuata sisi, fuateni rai na kupeni hii. Fakullu ma wafaqa alkitaba wa sunna fakhuduhu, kila ambalo sisi tumekwenda nalo limeendana na Qur'ani na Sunna chukueni. Wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba wa sunna fatrukuhu, na kila ambalo halikuwafikiana na Qur'an na Sunna acheni. Hapa alikuwa atufundisha nini? Maana yake anatuambia kwamba sio tufate tu, tupo eh? Lazima kwanza tumeng'enye, tubegue, tuone kwamba imeendana, tupime ndio tufate. Tuko pamoja? Ukija Imam Shafi rahimahullah vivyo hivyo anasema mie idha saha alhadithi fahuwa madhhab. Mimi sina madhehebu jamani, msifate madhehebu. Mie madhehebu yangu anasema hadithi sahihi ndio dhehebu langu. Tena anasema kila hadithi ya Mtume mie ndio dhehebu langu, hata kama hamjansikia kusema. Asema nyie semeni Shafi kasema hivi. Yaani ndio kamaliza. Mukikuta kauli yangu imekwenda kinyume na kauli ya Mtume, asema yangu pigeni na ukuta, fuateni ya Mtume. Sasa maana yake wote watufundisha nini? Si kwamba kwa kuwa wao wamfanya tufanyeje, tufate tu. Tuko pamoja eh? Sasa sote si kitu, hatuna uwezo mmoja wa kwamba twaweza chungulia tukaona kwamba huyu kapita hivi kapita hivi, si ndio? Sasa yule ambaye ndio hana uwezo wa kujua kwamba huyu kapita hivi na kapita hivi, kwa sababu ni dharura hiyo, basi yeye atatafuta mmoja, atafute afate, lakini dharura hiyo eh? Lakini ukishatafuta pale ukifata, usimcheke mwenzio wala usimdharau nani, we mwenyewe uishika uko katika dharura, kama yule aliyoshikwa na njaa kala nguruwe. Sio pamoja. Kwa hiyo hilo pale. Lile swala kwa la pili, shehe nasahau haraka, nikumbushe kidogo.
Lakini hadithi sahihi.
Ewa, shakumbuka kwamba kwa nini sasa maulama hadithi sahihi ipo wakaanza kuleta rai zao huku na huku na huku, wakaenda kwenye viasi, si ndio? Hili nafikiri nishai kulisema mara nyingi sana, labda na leo niliseme tena kwamba maulama ukikuta watafautiana kwenye jambo, hali ya kuwa hadithi ipo, kunakuwa kuna moja katika mawili. Tupo eh? Aidha hadithi hiyo wao haikuwafikia. Sababu ya kwanza hiyo, hadithi hiyo yawezekana ikawa vipi haikuwafikia. Haya yalikuwa kwa sababu za mazao wao wenyewe ndio walikuwa wakizitafuta hadithi kuzikusanya. Kwa hiyo yawezekana hadithi kaipata imamu fulani, mwingine hajafanyeje, hajaipata. Kwa mfano, kwa ushahidi, kuna siku moja Imam Maliki rahimahullah alikuwa darasani, Akaulizwa suala la kuwasua katika udhu, kuwasua vidole, ile kupekecha kuingiza maji katika udhu, Akaulizwa suala vipi? Imam Malik kwenye darasa akasema bid'a hiyo haipo. Asema vile kuna mwanafunzi wake darasani machango yamkatika, kwamba yeye kwa sababu ajua kwamba si bid'a. Yule mwanafunzi akasubiri mpaka darasa ikaisha, akamfata shekhe pembeni, akamwambia shekhe, hii hadithi nimeiona. Akamuuliza, hebu nionyeshe. Akamuonyesha shekhe wake, na Imam Malik hakuipinga, akasema hadithi sahihi. Siku ya pili alipoenda darasani, kaenda kuamrisha kuwasua, kwa sababu kumbe alikuwa hajafanyeje, hajaipata. Kwa sababu moja ni hiyo, lakini sababu ya pili yawezekana kaipata alimu, lakini yeye kwa njia iliyomfikia kwake ikawa haikumfikia kwa njia sahihi. Yaani maulama hawako kama sisi. Sisi twaweza ona hadithi mtu akaiacha tu kwa sababu haiendani na matakwa yake. Wao hawakuwa hivyo, walikuwa ni wacha Mungu hawa. Ukikuta kuna hadithi ipo, halafu kuna alim katika mujtahidina hawa hakwenda kwa mujibu wa ile hadithi, aidha hadithi hakuipata yeye au kaipata lakini kwa njia ambayo si maamulu bihi. Kwa sababu katika ulumul hadithi kuna masharti na viwango vitimie ndio hadithi iweze kufanyiwa kazi. Tupo eh? Kwanza iwe ittisali sanadi binaklin adili. Tupo? Sanadi iwe tena iwe wale wa sanadi wote ni waadilifu, dhabiti, wenye hifadhi nzuri wote, tena wote wa hifadhi nzuri, tena min ghairi shudhudhin wala illa, kusiwe na illa wala kusiwe na shudhudh, yani mukhalifatu thiqa liman huwa awthaqa minhu, kupatikana mtu ambaye yuko chini akawa apingana hadithi zake na mtu ambaye ni madhubuti zaidi katika mambo ya hadithi. Tuko pamoja eh? Sasa yawezekana mtu hadithi imemfikia kwa njia sio, maana upokeo hadithi jamani ni kama huu tulionao. Kia sijui Imam Bukhari kapokea hadithi kwa fulani, manake kapokea kwa upokeaji ndio kama huu. Mie si mtoaji hadithi, twapiga mfano. Tupo eh? Hapa nyinyi ndio mwapokea. Tuko pamoja? Sasa watu wangapi nyinyi mwasikiliza sasa hivi hapa? Wengi. Sasa nyinyi ni sanadi. Ukitoka hapa na wewe wanafunzi wako huko, si ndio? Wapokea kwako. Tunaelewana? Kwa hiyo wewe utasema akhbarani Khalfani, si ndio? Kanihadithia Khalfani, si ndio? Wamuhadithia nani we? Mwanafunzi wako apokea kwako. Tunaelewana? Na huyo mwanafunzi wako naye sanadi, naye anakwenda kumwambia nani mwingine. Kwa hivyo huyo mwingine atasema akhbarani Khamisi, tupo thana Khalfani na Shorobachu kwa mfano, si ndiko nikosoma mie pia, si ndio eh? Alafu thana Saidi Njugu, au sio? Ndio sanadi hiyo. Tunafahamiana? Sasa ili sanadi ikubalike, ni lazima wale watu wa sanadi wawe waadilifu, wenye hifadhi nzuri, wasiwe na sifa za sasa. Samahani, mtanisamehe, samahani sana kwa usema humu hakuna waongo wamo eh? Kwa hiyo kile kile ambacho wewe umekisikia kwangu, yeye akenda akikisimulia kile kile, hakikubaliki kisheria. Sasa usishangae, mbona hadithi hiyo hiyo katoa Khalfani, mbona Hamisi yake imekubalika, mbona kwa sababu huyu hana sifa zile zikubalikazo kisheria. Kwa hiyo mwana wa chuoni pengine hadithi yeye kaipata kwa njia ya watu ambao hawakubaliki kisheria, anaiacha na anakuwa hayuko rongi kuiacha, yuko kwenye kisheria kabisa, kwa sababu njia ambayo imemfikia yeye si njia sahihi.
Ndani yake kuna watu dhaifu au kuna majahili. Nikisema jahili kama natukana eh? Yani wale ambao hawatambuliki tarajuma zao kwamba huu ni mtu gani, ana nini, ana nini, uko vipi, uko vipi, uko vipi. Sheikh nimekujibu kidogo eh? Kwa hiyo ukikuta maalimu hawa kwamba huyu anakwenda na hadithi, mwingine hadithi, wewe waiona wewe ni kwa sababu wewe ushakusanyiwa kila kitu. Wao walikuwa ndio watafutaji, wao ndio wachumi. Si ni watoto tumkata subiri leo watuchumia watuletee nyumbani. Sasa si leo tushakusanyiwa, ndio unaona vitu viko nje nje, wamefanya kazi wao. Wao ndio walikuwa wakivitafuta. Kwa hiyo kuna chengine huyu kakipata, mwingine hajafanyaje? Hajakipata. Wallahu a'lam.
Naam, sasa kama hawa wanazuoni wetu wa zama za leo, mfano wanaong'ang'ania madhehebu, mfano wakaullahu yal'anuhum lainun,
Hizo aya ziko nyingi kama hizo, na hadithi pia ziko nyingi kama hizo zinazokemea wenye kuficha nini? Elimu. Kwa hiyo kama kuna mwana wa chuoni wa sasa tupo ajua kwamba kuna hadithi ziko hivi, akang'ang'ana tuna msimamo wake akaficha zile nyingine, hiyo aya zitamkusanya.
kwamba la'anahumullahu wa yal'anuhum.
Mimi siendi mbele tena huko.
Ndio aya inavyosema.
Aya inamkusanya.
Sasa
Tena hiyo laanahullah.
hii ni aya mubashara, ni aya kabisa,
Ndio ndio nimekubali kwamba aya inazungumza waficha nini?
ukweli ukweli.
Waficha elimu. Sasa kama waficha elimu, hiyo aya inamgusa. Na si hiyo tu, ziko nyingi,
Sasa ni hatari hiyo.
hatari kubwa. Tupo eh? Lakini la hatari zaidi yeye akuonea huruma wewe. Kwambia nakuonea huruma sana. Afata wapi je, mna dhehebu gani? Na
Sasa tena hata katika hii mjadala ambapo kuna kambi mbili, tunaona hii kambi ya ambao wamesema katika Imam Shafi Mathalan, na pia nchi zetu vile vile tukiangalia kuna hapa kambi imeingia katika sehemu mbili, hii ya kambi ya Mathalan.
na ipi hiyo? Mathalan
Sasa unaangalia hapa Mathalan kuna Imam Shafi na Imam Shafi, lakini baadhi ya wanaanza kwa mara nyingi kwamba Mathalan sisi ni pamoja, lakini hii Mathalan tena ni siasa.
na
Sababu moja bunge ya Tanzania asema tumekutana pale mfano Dar es Salaam, Tanzania ni nchi moja, kimoja kesho waelezeka. Hii union ilifanyika mwaka 64, hii ni zamani. Sasa ilikuwa 64 ilikuwa ni nchi mbili. Sasa hata tukifunga mtu alikuwa ni nchi moja, tumeshindwa kupata jawabu na ni nchi moja. Lakini hoja ilikuwepo mwanzo sio ya pesa, ilikuwa ni shikari. Wakasema Kenya, Uganda, Tanzania nchi moja, lakini sasa hivi wakasema tuko nchi nyingine. Lakini sasa nakuta ni nchi tatu, kuna DRC imeingia, kuna na Burundi ikaingia, kuna Rwanda na South Sudan ameingia. Leo kama nchi wanaona kule hata bado kuikanganyika. Sasa moja sana nimesema mambo ya siasa kuna vyeo mbalimbali. Mfano tuchukulie, ikiwa serikali kazi watu kwa sababu sasa hapa naona ni siasa imechanganywa na dini kidogo. Alafu hata hii masa hii naona kama hivi gani ile katika Uturuki, katika Iraq, Saudia, zote ni nchi zao moja. Kwa maana hapa ilikuwa ni ulimwengu mmoja, na hapa ni kidogo kushabiki, lakini ina nafasi kabisa.
ina nafasi zaidi.
Alafu angalia ulimwengu na wako Uturuki, Syria, ambao basi Afrika, lakini Tanzania hawakula. Sasa hii bado inaingisha sana.
Sawa, lakini mie hapa hakimu natakiwa niwe katikati. Tupo eh? Huo msimamo una nguvu sana kwako.
Si kweli.
Kwa mwingine anaona wenye nguvu ni upi? Ni wa kwake. Sasa kilichopo wanasema vijana cha msingi na sekondari, yeye mtu mwenyewe kapewa nini? Akili, anatakiwa achunguze baada ya kushakuona. Na ndio maana tukasema hizi hoja tuzisome, na nimesema mimi ningependa zaidi usiishie kuzisikia hapa tu, ili kuweza kupata uthibitifu zaidi, nenda maktaba ukazione kupitia vitabu, ili maana uko barabarani, umo barabarani kuna vikao humo vya ajabu, Waweza mkuta ustadhi kakaa barabarani ya hutubu, tena atembea barabara nzima, hawana lolote. Utasema hivi jamaa. Na saa nyingine wewe unashindwa kumweleza, hataki kuuliza, lakini ukizijua hizi utakuwa moja. Na mimi nakushauri bora ufuate njia moja, maana utafanya moja katika mawili, lakini nakushauri hiyo moja, usifanye mawili. Njia ya kwanza, ukimkuta mtu asema sivyo, utamwambia hivi sivyo, vilivyo ndivyo ni hivi, hata kupitia vitabu vyako vyasema hivi. Tupo eh? Lakini hii njia ni sipendi sana, bora tumwachie wewe, fahamisha watu kwa utaratibu kama huu. Siku atajikuta kabakia peke yake, hajapanda gari, atakuja gandia gari ishajaa, watu weshawahi kupanda. Lakini na wao wagumu, wakiona gari inajaa sana wanatumia vishindo, lindaji watu washuke tu hiyo gari. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.